Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Watukufu wa waumini, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi kiwe ni kikao cha kheri na baraka biidhnillah. Allahumma amin. Na furaha kubwa kuweza kuungana na nyinyi usiku huu katika msikiti huu ya Masjid Al-Abrar iliyoko katika Garissa ndogo ndani ya Garissa County. Na furaha kuungana na nyinyi usiku huu tukumbushane mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ametuhimiza. Nimeweza kuja katika safari hii, nilikuwa na lengo pamoja na wenzangu tuliotoka katika mji wa Nairobi. Kuliani mwangu ambaye tumetoka naye Nairobi ni Profesa Abdul Latif Isaji. Kushotoni mwangu nina Sheikh Abdul Latif Abdul Karim. Ukiangalia mbele zaidi kuna ndugu yetu Sheikh Yusuf, na hao wawili Sheikh Abdul Latif na Sheikh Yusuf wasimamia Family Resource Center, na nitaeleza Family Resource Center. Ama Profesa Abdul Latif ni Vice Chairman wa msikiti wa Jamia na mimi ni imamu wa msikiti wa Jamia. Hapo mbele kidogo kuna Sheikh Ratib Abdinur ambaye ni mas'ul da'wa katika msikiti wa Jamia. Ukija msikiti wa Jamia kuna different departments. Yeye ndio yasimamia msikiti upande wa da'wa yeye pamoja na Muhammad Sheikh. Na msikiti wa Jamia, sijui Sheikh Abdulrazak kuna watu wangapi hapa wanaofanya kazi, lakini msikiti wa Jamia wafanyikazi we over 120, watu 120 wanaofanya kazi. Kwa hivyo kila department kuna mtu anayesimamia, na Sheikh Ratib Abdinur yasimamia kitengo cha da'wa pamoja na Muhammad Sheikh ambaye hayupo na sisi. Sehemu ya wanawake kule juu kuna dada wawili ambao pia tumekuja nao, Ukhti Jamila, kadhalika ukhti yetu Mama Koko. Tumekuja katika mji wa Nairobi, lengo na madhumuni ni kuanzisha program au kuna program yenye kuwasaidia watu ambao wanaotaka kuoa, na hii ni juhudi ya muasasa mbili, Jamia Mosque pamoja na FRC. FRC stands for Family Resource Center, na Family Resource Center ni partner na Jamia Mosque. Wao husimamia mambo yanayohusiana na ndoa na talaka. Kama mtu ataka kuoa hana mke, atakuja ofisini atafutiwe record. Kama ni mwanamke hajaolewa, yatafuta mume, yaweza kuleta application. Kama kuna wawili wataka kuoana, wanaletwa, wanapewa mwongozo. Kama kuna wawili ambao wameoana lakini hawaelewani, wamekosana, Family Resource Center yawakalisha, yazungumza na mke na mume kando, na kuwapatia mwelekeo na kusuluhisha fitna ama shida iliyoko baina yao kadri ya uwezo wao. Kwa hivyo tumekuja katika mji wa Nairobi, tumekuja kutoka mji wa Nairobi kukusudia Garissa kwa sababu kuna curriculum tumeanza, na hii curriculum lazima ulama wapitie. Curriculum hii ni course ambayo wanaotaka kuoa watakuwa ni wenye kusaidiwa na watakuwa ni wenye kupata mafundisho na mwongozo katika ndoa yao. Kabla hujaanza kuendesha gari lazima uende driving school upate license.
Na hii ni kama lessons yenye kukusaidia katika ndoa, na hii dharura imetokana na talaka kuwa nyingi. Baada ya miezi 3 watu wanaachana, baada ya miezi 6 watu waachana. Kwa hivyo imekuja kama njia ya kuweza kusaidia na kuwapatia mwongozo wanaoana. Na tulipokuja huku, ndugu yetu Mheshimiwa Honorable Aden Barre Duale, nilimwahidi ya kwamba siku nikija Garissa nitakuja katika Masjid al-Abrar, na kama sijakosea aliniambia kwamba amemjengea mamake. Na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani hasanati yake pamoja na mamake, na kila mmoja ambaye alihudhuria katika kikao msikiti huu. Na Mungu Allah sote atuwezeshe kama alivyomwezesha Aden Barre Duale kumjengea msikiti mamake, na sisi sote Allah tuwezeshe tuwajengee msikiti mama zetu na baba zetu. Allahumma amin. Ama hamtaki jamaa? Kama yeye amefanya na sisi pia Allah tupe uwezo. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na yeye Allah mtakabalie na sisi Allah tuwezeshe. Na pia nampongeza kwa kazi hii nzuri, kwa sababu nikiingia nasema niko Garissa ama niko Dubai, namna msikiti unavyopendeza, mashaallah tabarakallah. Nimepata fursa kujuana na Imam Abdul Razzaq. Nimefurahi kuona kijana mdogo barobaro imamu wa msikiti. Sisi unajua sisi Gen Z tunachukua kila kitu, mpaka msikiti sasa tunachukua. Karibu sana. Ahsanu alaykum. Na tuomba Allah atie baraka. Maudhui niliyoandalia ni maudhui ambayo yahitajika hivi sasa, si katika mji wa Garissa peke yake, lakini katika nchi ya Kenya, bali maudhui inayohitajika dunia nzima, dunia nzima. Kote duniani tunahitaji kukumbushana haki ya Waislamu juu yetu na mwongozo ya kujenga undugu baina ya Waislamu. Sisi kama Waislamu, Allah amejalia kwamba sababu ya sisi kupata nguvu, miongoni mwa hizi sababu ni undugu baina Waislamu kupatikana. Na ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra, alipokuja katika mji wa Madina, wenyeji wa Madina walionusuru Mwenyezi Mungu hujulikana kama Al-Ansar, na waliofanya hijra kutoka Maka na sehemu zingine kuikusudia Madina hujulikana kama Muhajirin, waliofanya hijra kabla fathu Makkah. Hasa haya makundi mawili, Al-Muhajirin na Ansar, kila mmoja alichangia katika Uislamu. Ama Al-Muhajirin walichangia kwa kujitolea mhanga, kwa kuacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. They gave up for the sake of Allah. Ama Al-Ansar walichangia kwa kutoa kwa ajili ya Allah. They gave for the sake of Allah. Na lazima katika umma wapatikane watu ambao wanaoacha vitu kwa ajili ya Allah. Na lazima katika umma wapatikane watu ambao wako tayari kufanya jambo kwa ajili ya Allah na kutoa kwa ajili ya Allah. Muhajirin walipoacha maisha yao na dunia yao na familia zao kwa ajili ya Allah, wakaikusudia Madina, wakaja mikono mitupu, hana mali, hana familia, hana lolote. Wamekuja kunusuru dini ya Allah, wamekuja kusimama na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama al-Ansar waliwapokea wageni wanaokuja, wakawa kile walichokuwa nacho wako tayari kuitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu na kuwasaidia wale ambao waliokusudia Madina, kwa sababu wao ni wenyeji, wako na familia zao, wako pamoja na mali yao. Hasa uhusiano ikapatikana na undugu ukapatikana, na Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ndo mwenye kuongoza kujenga undugu baina Muhajirin na Ansar, kiasi cha kuwa he was matchmaking and pairing. Akaambia, wewe Yule mtafaana, nyinyi ni mandugu. Wewe na wewe muhajir na wewe ansar, nyinyi wawili nyinyi ni mandugu. Wewe fulani na fulani, nyinyi wawili ni mandugu. Wakawa muhajirini bado wanaokuja katika mji wa Madina, mpaka ikawa kila ansar amepewa ndugu mmoja muhajirini. Ikafika wakati hakuna ansari tena wa kumuunganisha na muhajir. Ikabidi Rasul sallallahu alaihi wasallam sehemu ya msikiti kule nyuma atenge sehemu watu wakao wanaokuja muhajirini. Hivi sasa maadamu maansar kila mmoja amepata mwenzake, Rasul sallallahu alaihi wasallam akawatenga sehemu nyuma ya msikiti, na hawa watu wakajulikana kama Ahlus Suffa. Miongoni mwao ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda. Alikuja kuchelewa, alikuja mwaka wa 8 wa Hijra, na kila muhajir, kila ansar ashapewa muhajir. Sasa yeye akija hana mtu wa kupewa, yeye akaambiwa kaa msikitini. Ayuha almu'minun, miongoni mwa wale ambao walioletwa pamoja ni almuhajir anayejulikana kama Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu arda, na miongoni mwa ansar ambaye aliyepokea muhajir ni Sa'd ibn Rabi' radhiyallahu anhu arda. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa hikma, yomwangalia huyu muhajir aliyemjia na huyu ansar ambaye yuko hapa, huyu na huyu wataelewana, atawaleta pamoja. Na naam, Abdurrahman ibn Auf alikuwa na sifa ya kufanya biashara, alikuwa ni mwerevu, alikuwa na uwezo. Na Sa'd ibn Rabi' ni katika wafanyabiashara wakubwa wa Madina. So Rasul akamwambia, ya Abdurrahman na ya Sa'd, nyinyi wawili ni mandugu. Sa'd ibn Rabi' akampokea Sa'd ibn Rabi' al-Ansari Abdurrahman ibn Auf ambaye ni muhajir, na Sa'd alikuwa ni mwenye mali na mfanyabiashara. Akamwambia, uqasimuka mali nisfain wa uzawijuka, mali yangu mimi nitaigawanya nusu, nusu utachukua wewe, na mimi na wake wawili nitawaita wake zangu, uangalie yule ambaye anayekupendeza, basi huyo nitampa talaka na pia uwe na mke. Abdurrahman ibn Auf akamwambia, barakallahu laka fi ahlika wa malik, dulluni ala suq, Allah akubarikie mali yako, hakuna haja kunipa nusu, na Allah akubarikie wake zako, hakuna haja kumpa talaka mmoja ni muwe mimi, hakuna haja. Lakini mimi kitu utakachoweza kunisaidia is not to give me a fish but show me where the souk is, nionyeshe soko iko wapi. Basi Saad ibn Rabi' akamshika Abdurrahman ibn Auf akamwonyesha soko, akamweleza siri za biashara, kuna mali yatoka sehemu fulani ya kuja hapa yauzwa kwa bei fulani kadha, akamweleza namna biashara inavyokuwa katika mji wa Madina. Abdurrahman ibn Auf akamwambia, basi tosha, hapo ushanisaidia, sasa niache. Haikuchukua muda, Abdurrahman ibn Auf akawa ni mwenye kufanya biashara kidogo kidogo mpaka Allah akamfungulia. Basi baada hapo naye akaoa. Undugu ulifika mpaka mmoja yuko tayari kuachilia nusu ya mali yake na kumpa talaka mke wake mmoja katika wake zake wawili, tena si yule mkorofi, wewe mwangalie yule unayependa, mchague. Hasa sijui utashangazwa na hali ya muhajir ama hali ya ansar, ama utapendezwa na hali ya muhajir ama hali ya ansar. Utapendezwa na hali ya Saad ibn Rabi' radhiyallahu anhu warda, alipojitolea hali na mali, alipojitolea kwa hali na mali, ama utapendezwa zaidi na hali ya Abdurrahman ibn Auf ambaye hakutaka kumsumbua ndugu yake, akamwambia nionyeshe soko iko wapi. Mwenyezi Mungu atufikishe hali hiyo ya imani, semeni amin. Allah alipendezwa na hali ya Muhajirin na Ansar na uhusiano uliopatikana na undugu uliopatikana.
Watu ambao wametoka miji tofauti, watu ambao wametoka sehemu tofauti, watu ambao hawahusiani kwa damu wala si kabila moja, Al-Aus na Khazraj na huku ni Quraish, hawahusiani kikabila, lakini uhusiano ulikuwa umejengeka kwa msingi wa la ilaha illa Allah. Allah akafurahishwa sana mpaka Mwenyezi Mungu akaangazia jambo hili kwa Qur'ani na kuwasifu. Mwenyezi Mungu asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim katika suratul Hashr, a'udhu billahi minash shaitani rajim, للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Hizi aya tatu katika Suratul Hashr, Allah ameangazia kundi tatu. Kundi ya kwanza ni Muhajirin, kundi la pili ni Al-Ansar, kundi la tatu ni wale ambao waliokuja baada ya Muhajirin na Ansar, nao ni mimi na wewe. Kundi tatu Allah amewasifu. Amma al-muhajirin walikuwa ni fuqara ambao waliokuja katika mji wa Madina, waliofukuzwa kwa ajili ya Allah, wakateseka, wakawa wameacha dunia yao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah na kwa ajili ya kumnusuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allah asema ulaika humus sadiqun, hawa ni wakweli, ni wakweli katika matamshi yao, ni wakweli katika matendo yao, ni wakweli katika nia zao, na ni wakweli katika imani yao. Wekarushege imako. Kundi la pili ambayo Allah yawasifu ni Al-Ansar, ambao waliwapokea Muhajirin, bali hawakuwapokea peke yake, bali waliwapenda na kuonesha mapenzi, wala hawakuonesha ya kwamba nyinyi ni mzigo mwatusumbua, bali wakawa wako tayari kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kiasi cha kuwa wako tayari kujinyima wao na kuwapatia Muhajirin. Na hao Allah amewasifu kwamba wamefaulu, ulaika humul muflihun. Kisha Allah awasifu wale ambao waliokuja baada yao, walladhina ja'u min ba'dihim, ni kina nani? Ni wote ambao waliokuja baada ya Muhajirin na Ansar, ni mimi na wewe na tabi'in na atba'u tabi'in na wote watakaokuja baada ya Muhajirin na Ansar ila qiyam saa.
Wao wako na sifa ya kuwaombea waliokuwa kabla yao, na wako na sifa ya kuwaombea wale ambao wanaoishi pamoja nao, na wako na sifa ya kuwasafishia nyoyo zao, na hawawekei nyongo na chuki Waislamu wenzao, sawaan wawe ni wale ambao waliotangulia Muhajirin na Ansar, sawaan wawe ni wale ambao wanaoishi baina yao. Allah amewasifu Waislamu waliokuwa na tabia hii, Muislamu ambaye hachukii Waislamu wenzake, sawaan wawe ni Waislamu waliotangulia. Sasa wewe ukimwona mtu yawachukia masahaba, yachukia Muhajirin, yachukia ni Ansar, kuna shida katika imani yake. Na hapo pana swali, je, wako watu ambao wanaojiita Waislamu na wanawachukia Muhajirin na Ansar? Naam, wako, wanajulikana kama Mashia, wanawachukia Muhajirin na Ansar. Na huku Allah asema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wanaombea dua wale waliokuwa kabla yao. Hasa ukimwona mtu yalaani Waislamu waliotangulia, huyu si katika waja wema wa Allah. Na katika sifa ambayo wako nao ni kwamba wanaombea na hawana chuki na Waislamu ambao wanaoishi baina yao. Wala yajiduna fi sudurihim walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tufahamu jambo hili la msingi, undugu katika Uislamu Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani na akapendezwa na undugu uliokuwa baina ya Muhajirin na Ansar. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka na sisi pia tuwe waumini, akasema katika Suratul Hujurat, innamal mu'minuna ikhwa, wa hakika waumini ni mandugu. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam akahimiza undugu upatikana baina waumini, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wadh-dhann, iyyakum wadh-dhann, fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith, wala tahassasu wala tajassasu wala tahasadu wala tadabaru wala tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atuonya tuepukane na tabia sita mbaya. Ya kwanza ni adh-dhann, iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith, wala tahassasu wala tajassasu wala tahasadu wala tadabaru wala tabaghadu. Ulama wakasema haya mambo masita yanavunja undugu, ndio maana Rasul akatuambia tuepukane na haya mambo masita. Baada ya kutuonya na haya mambo masita akasema iyyakum wadhann fa inna dhanna akdhabu alhadith, adhann, wala tahassasu wala tajassasu wala tahasadu wala tadabaru wala tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Allah akasema, Mtume Mwenyezi Mungu akasema, enyi waja wa Allah, kuweni mandugu, kuweni mandugu, wa kunu ibadallahi ikhwana. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia innamal mu'minuna ikhwa, na Rasul asema wa kunu ibadallahi ikhwana. Sote tuko tayari kuonesha undugu kwa Waislamu wenzetu. Sote tuko tayari kumkirimu mtu na kumpenda na kumuonesha undugu, lakini undugu si wa kinasaba wala kikabila wala kilugha wala kwa misingi ya nchi.
Undugu wetu Allah yotaka ijengeke kwa msingi wa la ilaha illa Allah. Na hapa nina swali muhimu sana, na naomba ikiwa utanijibu nyoshe mkono. Swali lenyewe, je, uko tayari kufuata amri ya Mwenyezi Mungu kuanzia sasa mpaka utakapokufa? Je, uko tayari kumpenda muumini mwenzako kwa sababu ya la ilaha illa Allah? Je, uko tayari kuanzia leo kumpenda Muislamu mwenzako kwa ajili ya la ilaha illa Allah, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna ikhwa, kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kunu ibadallahi ikhwana. Nani yuko tayari hapa baina yetu kumpenda ndugu yake Muislamu kwa msingi wa la ilaha illa Allah na kumpenda kila mmoja anayesema la ilaha illa Allah? Wallahi mimi niko tayari, bali mimi nanyosha mikono miwili, mimi niko tayari. Allahu akbar, takbir! Leo mko tayari katika nyumba ya Allah, ibada hii ya undugu baina Waislamu? Humpende mtu kwa sababu ya ukabila, humpende mtu kwa sababu ya lugha, humpende mtu kwa sababu ya umetoka sehemu moja. Utampenda mtu kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Madamu tuko tayari, basi kuna mambo ambayo yatakayokusaidia uweze kufanya haya mambo. Jambo la kwanza ni kumpenda Muislamu mwenzako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, au kabla hapo, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza kwa nini undugu ulipatikana baina Muhajirin na Ansar, kwa sababu waliwapenda. Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza juu ya Ansar, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda waliokuja waliofanya hijra wakawapokea Madina. Hasa undugu haupatikani kama hakuna kupendana, na huku kupendana lazima ifike katika daraja kiasi cha kuwa imani yako itakupelekea wewe mwenyewe umpende kila mtu aliyekuwa Muislamu. Na kwa taarifa yenu, sisi kupendana kama Waislamu ni sababu ya sisi kupata nguvu na kufanikiwa duniani, na ni sababu ya kufanikiwa kesho akhera. Je, ni sharti sisi tupendane tupate kufanikiwa akhera? Naam, ni sharti, kwa ushahidi wa maneno wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikizeni hadithi hii ajibu. Kupendana Waislamu si jambo la khiari, it's a choice. Kupendana Waislamu, baina mapenzi patikana baina Waislamu ni jambo ambalo hamna budi na ni lazima kwa kila anayetaka kuingia janna. Wataka kuingia janna, sharti tupendane. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, la tadkhuluna aljanna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, la tadkhuluna aljanna, hamwingii janna ya Allah mpaka muamini. Kwa hivyo asiyekuwa na imani hawezi kuingia janna. Wala tu'minu, na hamwezi kuwa na imani hata mpaka tahabu, mupendane. Hasa ikiwa wewe wataka kuingia janna, lazima umpende Muislamu mwenzako, kwa sababu unapompenda mtu kwa msingi ya imani, humpendi mtu eti kwa sababu ni familia yako, ni kabila yako au kabila lako, ama ni mtu ambaye azungumza lugha moja na wewe, ama ni mtu ambaye mmetoka sehemu moja. La, Lazima tufike daraja. Waweza kumpenda mtu ni familia yako, si shida, lakini eti humpendi mtu kwa sababu si kabila yako, hazungumzi lugha yako, hamjatoka sehemu moja, then you have a problem. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la tadkhuluna aljanna, hamuingii janna ya Allah mpaka muwe na imani, na imani hii ili mupate lazima mupendane. Sasa wewe uko tayari kumpenda mtu hata kama humjui, maadamu wasema la ilaha illa Allah, nimempenda. Ukifika daraja hiyo, basi wewe umefika daraja ya imani itakayokupeleka wewe kuingia janna. Kwa hivyo sifa ya kwanza ni kupendana na pia kutochukiana, kumchukii Muislamu mwenzako. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, afwan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Ya Allah, nakuomba ya Allah, katika moyo wangu usiweke chuki dhidi ya Muislamu mwenzako. Yani waumini wanamuomba Allah, ya Allah, nakuomba hii chuki, roho yangu isiingie chuki dhidi ya Muislamu mwenzako. Ndipo ulama wakasema ili undugu upatikane baina waumini na Waislamu, lazima wapendane na waepukane na chuki. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili yenye kuleta undugu baina Waislamu ni kwamba una huruma na Waislamu wenzako, rahma ipatikane. Allah alipomsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wafuasi wake, Allah asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu. A'udhu billahi. Ahsan. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-tawrah wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah sema walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar wa mahallu shahid ruhamau bainahum. Sasa ulama wakasema undugu baina Waislamu haipatikani ikiwa hawatahurumiana na kupatia na kuwa na rahma ipatikane baina yao. Na rahma ni msingi katika kujenga uhusiano wowote, ni msingi. Rahma ikikosekana, basi uhusiano unaharibika. Na katika kila uhusiano lazima rahma ipatikane. Kama kuna mtu ataka kujenga uhusiano mzuri, kipengele cha rahma lazima ipatikane. Undugu baina Waislamu, huruma lazima ipatikane, ruhamau baina. Uhusiano wa mzuri baina mume na mke, Lazima rahma ipatikane. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ili mume na mke wakae vizuri, rahma lazima ipatikane baina yao. Mume mhurumie mke na mke mhurumie mume. Ili uhusiano upatikane baina ya baba na mtoto au mzazi na mtoto, mzazi na mwanawe, lazima rahma ipatikane. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuambusu mjukuu wake Abu Hasan au Al-Husayn Al-Aqra' ibn Habis, ambaye alikuwa ni mtu wa ahli badia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akimbusu mwanawe ama mjukuu, amwambia, mbona wabusubusu wa watoto wadogo? Ambia, kwani wewe hufanyi hivi? Akaambia, mimi nina watoto 10, hakuna hata mmoja ashawahi kubusu. Ar-Rasul akamwambia, niweze kukusaidia vipi kama Allah ametoa rahma katika moyo wako? Lazima rahma ipatikane katika uhusiano baina mzazi na mtoto. Ndio maana mtoto wako unapomrekebisha, kuna aina mbili ya kumrekebisha: kumtia adabu ama kumpa adhabu. Sasa wewe mtoto wako unamrekebisha, wamtia adabu ama wampa adhabu? Wazazi wengine si kutia adabu, ni adhabu wanafanya. Ruhama, rahma ipatikane, bali rahma ipatikane katika muamala wa kidunia, mwenye kuuza na mwenye kununua. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, rahima Allahu mri'in ishtara samhan wa ba'a samhan. Rahma ya Allah iko kwa wale ambao wanahurumiana wakinunua na wanapouza, kuhurumiana. Wewe usimfinye na yule asikufinye, lazima uangalie huyu atafaidika vipi na huyu pia atafaidika vipi. Sifa ya rahma ni msingi wa uhusiano wote katika umma, undugu baina ya Waislamu, uhusiano baina mume na mke, rahma lazima ipatikane. Uhusiano baina mzazi na mtoto, rahma lazima ipatikane. Uhusiano baina wafanyabiashara, mwenye kununua na mwenye kuuza, rahma lazima ipatikane. Kwa hivyo hii sifa ya rahma ni msingi katika kujenga uhusiano baina undugu, na rahma ikikosekana undugu utapotea. Rahma ikikosekana katika uhusiano wote, uhusiano huo utapotea. Ikiwa mume na mke hakuna rahma baina yao, ndoa hiyo itavunjika. Ikiwa hakuna rahma baina mzazi na mtoto, basi uhusiano itapotea. Ndio maana mzazi, mtoto anapomwombea babake au mamake asema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ya Rabbi wahurumie kama vile walivyonionea huruma na walivyonilea nikiwa mdogo. Sasa ulama wakasema ili undugu, uhusiano wa kujenga undugu upatikane baina Waislamu, ruhama bainahum. We kama hauna huruma na ndugu yako Muislamu, undugu utakosekana. Sifa ya tatu au sifa ya pili bado katika rahma, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mathalu al-mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim. Angalia mfano wa waumini katika kupendana kwao na katika kuhurumiana. Wa ta'atufihim mathalu al-jasadi, ni mfano wa mwili wa mmoja wenu. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhumma. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, atupa mfano wa waumini katika kupendana kwao na katika kuhurumiana ni mfano wa mmoja wenu katika mwili wa mmoja wenu. Mfano gani? Asema salawatu rabbi wasalamu alaihi, leo ukiumwa na kiungo, ima mkono ama mguu, Mwili mzima utakesha kwa maumivu na kwa homa. Leo mmoja wetu akiumwa na jino, ngozi kama haya, ama akiumwa na sikio, haezi kusema sikio hili sikio wacha likae kivyake, mimi nitalala. Kwa sababu ya kuumwa sikio, mwili mzima utakesha kwa maumivu. Kwa sababu ya kuumwa na jino, mwili mzima utakesha kwa sababu ya maumivu na homa. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema waumini namna wanapopendana, namna wanapohurumiana, namna wanaposhikamana ni mfano wa mwili mmoja. Muumini mmoja akiumwa sehemu fulani, basi waumini wote wanaumwa. Na hii ndio hali yetu kama waumini tuliokuwa nchi ya Kenya, pindi tunapoona ndugu zetu waliokuwa Gaza wanapoumia, pindi tukiona ndugu zetu waliokuwa Sudan wanapoumia. Moja ya kuweza kuuliza, they in a different continent, they in Asia, they in Africa. Moja za kusema wale Waarabu na sisi Waafrika, mahusiano yapi? Waambia twapata kuumia na twatokwa na machozi na twapata huzuni katika nyoyo zetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni mwili mmoja, akiumwa huyo sote tunaumia. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akatusifu kwamba sisi twahurumiana, lakini maal asaf utaona watu ambao hawana huruma na wenzao, bali wengine wamejitokeza wakasema Falastini wakiumia wamejitakia wao wenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sifa ya tatu lazima ipatikane ili kujenga undugu. Lazima ndugu yako Muislamu upatie haki yake. Lazima tufahamu ya kwamba Allah ana haki juu yetu, na a'dhamu alhaq alikuwa naye Mwenyezi Mungu juu yetu, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Atadri ma haqqu Allah, wajua haki ya Mwenyezi Mungu? Ar-Rasul amuuliza Muadh ibn Jabal, Allah ana haki juu yetu. Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Qala haqqu Allah an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, usimamishe ibada na usimshirikishe Allah. Wewe usiposimamisha ibada haujakuwa ni mwenye kumpatia Allah haki yake. Mzazi wako ana haki juu yako, birrul walidain. Aqarib na arham wana haki juu yako, silatul rahim. Mke wako ana haki juu yako, mume wako ana haki juu yako, mtoto wako ana haki juu yako, na pia kila Mwislamu duniani ukikutana naye ana haki juu yako. Hasa ili undugu upatikane, lazima tuwapatie Waislamu wenzetu haki zao. Na hadithi moja imekusanya haki sita za kila Muislamu. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu iliyokuja katika Sahih Muslim, qala sallallahu alayhi wasallam, haqqul muslimi ala almuslimi sit, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Kila Muislamu ukikutana naye ana haki sita juu yako. Idha laqitahu fasallim alayhi, wa idha da'aka faajib, wa idha istansahaka fansah lahu, wa idha atasa fahamida Allah fashammit, wa idha marida fa'ud, wa idha mata fattabi'. Haki sita. Ukikutana na ndugu yako fasallim alayhi, maadamu yeye amesema la ilaha illa Allah, hata kama hamufanani, akitoa salamu pokea salamu zake. Na katika msiba tuliokuwa nayo katika mji wa Nairobi, ndugu zetu wa Kenya wenzetu ambao ni Waislamu ambao si Wasomali, wakienda katika sehemu zingine ambao Wasomali wako wengi kama vile Eastleigh, akitoa salamu akiwaambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Amwambie wewe iko Muislamu ama hapana Islamu. La hawla wala quwwata illa billah. Kwa sababu ya kutompatia Muislamu mwenzake haki ya kupokea usalama, yule Muislamu asikia dhiki, kwa nini hapokei salamu zangu? Si mimi ni ndugu yake. Atakuwa na chuki ama ataika nyongo. Sasa Uislamu wafanya nini? Undugu baina ya Waislamu wafanya nini? Hupotea kwa sababu tu ya salamu hajapokea. Sasa undugu huu ili upatikane, lazima tuchunge haki ya Uislamu. Usimwangalie mtu anapokupa salamu ni nani. Je, twafanana? Je, twazungumza lugha moja? La, la. Akija Muislamu kutoka China na akija Muislamu kutoka Europe, atoke Muislamu kutoka Brazil, atoke Muislamu kutoka akhiri dunia, atoke South Africa, ama atoke Muislamu kutoka Russia, mkakutana, hizi haki sita mpatie. Ukikutana naye fasallim alayhi, msalimie, ama akikupa salamu pokea. Wa idha daaka faajib, na akikukaribisha we pokea, kubali ualishi wake kama hauna dharura yoyote. Hasatan akikualika katika walimat al-urs, amekualika katika harusi yake ama harusi ya mtoto wake, pokea, nenda hudhuria, ni haki ya kila Muislamu. Usiangalie huu ni familia yangu, kabila langu, lugha yangu, la, kila Muislamu ana haki hiyo yake. Wa idha stansahaka fansah lahu, akija akuomba nasiha, amekuja mji huu wa Garissa, ni mgeni, akakwambia nataka kufungua biashara, nimeona watu wanafanya biashara hii, hebu nieleze. Usiwe mchoyo, mpatie nasiha, usifanye uchoyo. Haki ya tatu, haki ya nne, wa idha atasa fahamida Allah fashammit, na akichemua akamhimidi Allah, akapiga chafya, akawa ni mwenye kusema alhamdulillah, fashammit, au wakuwa ni mwenye au fasabbit katika baadhi ya riwaya, umwambie yarhamka Allah. Wa idha maridha fa'udhu, na ukisikia ni mgonjwa mfanyie ziara, mtembelee, ni katika haki ya Muislamu. Na pia wa idha mata fattabi, ukisikia amekufa ameenda mbele ya haki, basi na wewe nenda uhudhurie janaza yake. Kwa hivyo ulama wakasema, nukta ya tatu, kando na kupendana na kutochukiana. Nukta ya pili, kando na kuhurumiana. Nukta ya tatu, lazima tuchunge haki za Waislamu. Tukifanya hivi, undugu utapatikana baina ya Waislamu. Jambo la nne yenye kujenga undugu baina ya Waislamu ni kutodharauliana, usimdharau mwenzako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, almuslimu akhu almuslim la yakhunuhu wala yakdhibuhu wala yakhdhuluhu kullu almuslimi ala almuslimi haram irduhu wa maluhu wa damuhu attaqwa hahuna attaqwa hahuna bihasbi imri'in min ash-sharr an yahtakhira akhahu almuslim. Hadith rawahu Tirmidhi, hadith ya Abi Hurairah. Nukta ya nne, ili kujenga undugu baina ya Waislamu, basi usimdharau ndugu yako Muislamu. Ulama wametaja sababu saba yenye kumpelekea mtu kumdharau mwenzake. Neema saba akipewa asiyokaa akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo neema, wengine imekuwa sababu ya kuwadharau, kuona huyu nani? Kwa nini amdharau kusema huyu nani? Kwa sababu kuna neema amepewa. Hasa hizi neema saba wametaja ulama, al-Imam al-Ghazali, al-Imam Ibn Jawzi, Ibn Qudama, wametaja hizi sababu saba. Wengine wakasema kudharau wenzao kwa sababu ya ilmu aliyopewa, akiwa ni mwenye fulani jahil, kwa sababu ya ilmu aliyopewa yomdharau mwenzake.
Sababu ya pili, al-amal. Allah amemfungulia amalu salih, yaswali, yafunga, yapata safu ya kwanza, yatoa sadaka. Madamu yeye yatoa, yule asiyetoa, yule bakhili hatoi, yeye yajisifu kwa sababu ya neema ambayo Allah amemsahalishia ya ibada, imma sala au saum au sadaqa au kathrati tilawati alquran au dhikr. Kuna aina ya ibada Allah amemsahalishia yeye, imekuwa sababu kujiona kwamba amefika sehemu. Nani amekwambia yako imekubaliwa? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sasa yeye kupata amalu salih asiyokaa akamshukuru, akasema kama walivyosema wema waliotangulia, wama tawfiqi illa billah, wama tawfiqi illa billah. Mimi naswali, tawfiq Allah amenipatia. Mimi nimefunga, ni tawfiq kutoka Mwenyezi Mungu. Mimi natoa sadaqa, ni tawfiq Allah amenipatia. Mimi nawahi safu ya kwanza, wama tawfiqi illa billah. Sasa kwa sababu ya amalu salih akajiona yuko juu na kudharau wengine. Sababu ya tatu, ulama wakasema yenye kupelekea mtu kumdharau mwenzake ni mali. Allah akimpatia mali, madamu ana mali amejiona yuko juu ya wenzake na wengine wako chini. Sababu ya nne, ulama wametaja yenye kumpelekea yeye kudharau wenzake ni pindi anapokuwa na influence na wafuasi, akizungumza watu wanamsikiza. Madamu watu wanamsikiza, akajiona yeye yuko juu ya wenzake. Ajua akisema watu nendeni right, watu wanaenda right, nendeni left, watu wanaenda left. Madamu yeye yaweza kupeleka watu huku na kule, akajiona amefika, yuko juu ya watu, yadharau walioko chini. Ulama wakasema sababu ya nne ni influence na kathratul atba', yuko na wafuasi wengi. Ima watu wanamfuata kwa sababu ni msomi, ama ni kiongozi, ama ni mfanyabiashara, ama ni mwanasiasa. Maadamu watu wengi wanamfuata, inakuwa sababu ya yeye kuwadharau wenzake. Kathratul atba'. Sababu ngapi hizo? Nimetaja ngapi? Sababu nne. Zimebakia ngapi? Zimebakia ngapi? Tatu. Nimesema sababu saba. Sababu ya tano yenye kupelekea watu kudharau mwenzao ni annasab. Mimi ni mtoto wa fulani, mimi ni kabila fulani, mimi ni familia fulani, huyu atatuambia nini? Mimi fulani ni fulani, mimi kabila fulani ni fulani. Ikampelekea kudharau wenzake. Sasa huyu ni mjinga katika wote, hakuna mjinga kama huyu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu alituma application azaliwe kutoka familia fulani. Hata wewe hukuchagua mamako na babako, Allah ndo amekuchagulia ukapatikana kutoka familia fulani na kabila fulani. Ana hajui ya kwamba inna akramakum inda Allahi atqakum. Sababu ya sita yenye kupelekea watu kudharau wenzao, alquwa, madamu Allah amempa nguvu, akitembea kifua juu, ama ameenda gym siku kadhaa, yafanya push up kadhaa, muscles, akitembea vijana, ikampelekea kuwa we changamka, ababaisha mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu ana nguvu. Sababu ya saba, ulama wamesema, na hii iko sana baina ya wanawake, aljamal. Madamu ana sura nzuri, aona kwamba akizungumza atasikika, mpaka ikapelekea wanawake wengine kwa sababu ya urembo ambaye Allah amewapatia, watu wengi wanamtaka. Akisumbuana na mume kidogo, ama akiona haelewani na mume, ambia wewe usimbabaishe bwana, nipe talaka yangu, kuna wengi wanitaka, mimi bado ni hot cake. Mpaka kumdharau mume wake kwa sababu ya jamali. Hizi ndo sababu saba ulama wametaja. Rudia katika vitabu vya Imam Ghazali, Ibn al-Jawzi na pia Ibn Qudama rahmatullah ala al-jami'.
Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, bihasbi mri'in min ash-sharr an yahtaqira akhahu muslim, yatosheleza ni dhambi tosha, ni shari tosha kwamba wewe wadharau Muislamu wenzako kwa sababu ya mali, kwa sababu ya wafuasi, kwa sababu ya uzuri, kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya familia yako, nasaba yako, kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu ya vitendo vyako. Sasa ulama wakasema, ili Waislamu washikamane na undugu upatikane, basi tusidharauliane, usimdharau mwenzako. Na wacha nikuonye, let me give a stern warning. Mwanadamu yeyote akihisi wamdharau atakuchukia, na mtu yaweza kustahimilia maudhi ya aina tofauti, lakini jambo moja wanadamu wote wamekubaliana ni kwamba hakuna mwanadamu yopenda kuonyeshwa madharau, wala hakuna mwanadamu yuko tayari kustahimilia madharau. Hakuna, awe maskini awe tajiri, awe msomi awe jahili, kuonyeshwa dharau ni kitu kizito kwa kila nafsi. Mtu kumuonyesha kwamba you are nothing, I'm everything, something that no human being will accept. Ulama wakasema ili undugu upatikane, tuepukane na kudharauliana. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ukiwa na tabia ya kumdharau Muislamu mwenzako, Rasul akuonya sema, hiyo dhambi tosha, hauhitaji kufanya dhambi nyingine, hauhitaji kuiba, hauhitaji kuua, hauhitaji kuzifanya zina, hauhitaji dhambi nyingine. Hii moja tosha kukuharibia dunia yako na akhera yako. Jamani, isn't this not serious? Very serious. Ar-Rasul asema bihasbi mri'in min ash-sharr, yatosheleza, hasb, it's enough for you. Bihasbi mri'in min ash-sharr, yatosheleza kwamba ni shari tosha. Gani? Ayahtaqira akhahu muslim, umdharau ndugu yako Muislamu. Huhitaji dhambi nyingine, hiyo peke yake tosha kukuangamiza duniani na kukuangamiza akhera. Kisha uona mtu anamdharau Muislamu mwenzake. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allahumma najina, Allahumma najina, Allahumma najina. Sifa nyingine ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufundisha lazima tuwe nayo ili undugu kupatikana. Nimesema jambo la kwanza mahaba, jambo la pili rahma, jambo la tatu adaul huquq, wapatie Waislamu haki zao, jambo la nne adamu lihtiqar, usimdharau ndugu yako Muislamu. Jambo la tano lazima tuwe nao ni an-nusra, kumnusuru ndugu yako, wa adamu al-khudlan, na kutomkhadhili na kumwacha ndugu yako. Ma maana al-khudlan? Hiya tarku an-nasr wa adam al-aun, ni kutomnusuru na kutomsaidia ndugu yako wakati wa kuhitaji. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, ma min imri'in yakhdhulu imra'an musliman fi mawdi'in tuntahaku fihi hurmatuhu wa yuntaqasu fihi min 'irdihi illa khadhalahu Allah fi mawdi'in yuhibbu fihi nusratahu. Wa ma min imri'in yansuru musliman fi mawdi'in yuntaqasu fihi min 'irdihi wa yuntahaku fihi min hurmatihi illa nasarahu Allah fi mawdhi'in yuhibbu nusratahu. Hadith akhrajahu Abu Dawud. Hadith ya Jabir bin Abdullah na Abi Talha al-Ansari radhiyallahu anhu asema ya kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam atuonesha umuhimu wa kumnusuru ndugu yako wakati anapokuhitaji na kusimama naye wakati wa haja. Akasema sallallahu alayhi wasallam, hakuna Mwislamu atakayemfanyia khudhlan Mwislamu mwenzake. Khudhlan ni kwamba ndugu yako ana shida, hukumnusuru na una uwezo wa kumnusuru. Ndugu yako ana shida, ukaweza Saidia ukakataa kumsaidia na una uwezo ukamwacha, ila na wewe itafika siku utahitaji msaada, na siku hiyo Allah atakuacha, maadamu ulimwacha mja wake na ndugu yako Muislamu. A'udhu billah. Msiba. Allah akikuacha wewe una nani? In yansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'di. Allah uliza na yotuambia, ikiwa Allah atawanusuru hakuna mtu atakayewashinda, nyinyi ndio mtakuwa washindi. Wa in yakhdhulkum, Allah akiwaacha siwasaidie na siwanusuru, faman dha alladhi yansurukum min ba'di, muna nani baada ya Mwenyezi Mungu kuwasaidia? Do you have anyone else other than Allah? Wallahi hatuna. Hasa ulama wakasema, ili undugu upatikane lazima tuwanusuru ndugu zetu, na kuwanusuru ndugu zetu ni kwa njia mbili, ima amefanya makosa ama ima amekosewa yeye. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ilivyopokea katika Sahihi al-Bukhari wa Muslim, qala sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako ikiwa yeye ndo amekosewa ama yeye ndo mwenye kufanya makosa. Simama na ndugu yako ikiwa yeye ndo mwenye kukosewa ama yeye ndo mwenye kufanya makosa. Faqala rajul ya Rasul Allah, ansuruhu idha kana madhluma, najua nitamsaidia vipi ikiwa amedhulumiwa, amekosewa yeye. Afaraaita in kana dhaliman kaifa ansuru, lakini ikiwa yeye ndo mwenye kukosea watu nitamnusuru vipi? Faqala sallallahu alayhi wasallam, tahjuzhu au tamna'hu min adh-dhulm, utamzuia asifanye dhulma, huko ndo kumnusuru. Fa inna dhalika nasru, huko ndo kumnusuru. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwenye kufanya dhulma ukimzuia asifanye nusra, umemnusuru kutokana na adhabu ya Allah na hasira zake. Kwa nini? Kwa sababu wallahu la yuhibbu dhalimin, Allah hapendi wenye kufanya dhulma. Ndipo ulama wakasema katika sababu ya undugu kupatikana ni kunusuriana. Ikiwa yeye ndo mwenye mafanya makosa, wamzuia na kumkanya. Ikiwa yeye ndo amekosewa, wasimama naye na kumrudishia haki yake. Leo imekuwa ni opposite. Anayefanya dhulma twasimama naye katika kuendelea kufanya dhulma, na twamtetea katika kufanya dhulma, na twakuwa ni mwenye kuunga mkono anapofanya dhulma, na anayedhulumiwa twazidi kumdhulumu. Sasa vipi undugu utajengeka ikiwa anayedhulumiwa hanusuriwi na anayefanya dhulma hazuiliwi? Undugu hautapatikana. Jambo lingine yenye kujenga undugu ni usimdhuru ndugu yako, bali umfae. Na hii ndio nukta ya mwisho nitakayotaja. Usimdhuru ndugu yako, la sivyo undugu utakosekana. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam ametoa mifano miwili yanayokithiri baina ya watu yenye kusababisha undugu kuvunjika. Mfano mmoja ametaja katika biashara na mfano wa pili ametaja katika ndoa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma iliyopokea katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Qala sallallahu alayhi wasallam, la yabi' ar-rajulu ala bai'i akhihi wa la yakhtub ala khitbati akhihi illa an ya'dhana lahu. Mmoja katika ndugu zenu au mmoja wenu anapomuona Na mwenzake amefanya biashara na hiyo biashara imetimia, asiende kumuiba customer wake akamwambia njoo kwangu, amekupa kwa pesa ngapi? Bei fulani, mimi nitakupatia kwa bei fulani, usiende kwake. Ar-Rasul asema la, usifanye hivyo. La yabi ar-rajul ala bai'i akhihi, ndugu yako mwenzako ashafunga dili imeisha, yambia la, wewe rudisha, njoo kwangu, mimi nitakupatia kwa bei fulani. Ar-Rasul asema la. Na ikiwa atafanya yule customer akamuiba akamleta kwake akauza, hiyo biashara Allah hamtilii baraka, hapati faida. Faida ni kwa macho, lakini ameingiza shari katika mali yake, ameingiza balaa, ameleta nuksi. Kama vile mmoja wenu akiingiza riba kwa mali yake inaharibu, basi wewe unapochukua customer mwenzako unaingiza katika mali yako, wewe waona pesa imeingia, lakini laana na shida na balaa umejiletea katika biashara. Ar-Rasul hatukatazi jambo ila ina madhara na maafa. Mfano wa pili aliyotupigia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika ndoa. Fulani ameenda kupeleka posa mahali, na wewe wamtaka yule msichana, umempenda kwa sababu yoyote uliyokuwa naye, awe umempenda kwa dini yake, umempenda kwa urembo wake, umempenda kwa familia yake, umetaka uhusiano na hiyo familia, umempenda kwa mali yake, umempenda kwa sababu yoyote, kwa urembo wake na uzuri wake. Sasa wewe wajipanga panga kupeleka posa, mara wasikia posa imekuja, yule msichana amepelekewa posa. Usiseme mimi mwanzo nilikuwa nafikiria toka mwanzo nipeleke posa na mimi nitapeleka. Ar-Rasul asema la, usipeleke, itavunja undugu baina ya Waislamu. Akasema sallallahu alaihi wasallam, la yakhtub ala khitbati akhi, mwenzako amepeleka posa, usipeleke posa. Ikiwa yule msichana atasema la, hatutaki, ama familia itasema la, hatutaki, akarudishwa, sasa wewe njoo peleka posa. Ama msichana apate posa mbili, tatu, nne at the same time, Ar-Rasul amekataza. Kwa nini? Italeta vurugu na itavunja udugu. Sasa usimdhuru ndugu yako kwa mali yake, usimdhuru ndugu yako katika khairi anayotaka kuongeza. Yotaka kuongeza mali, amepata njia, ataka kuoa, amepata njia, usiende kumharibia, usiende kumharibia. Na ukienda ukajiona wewe ni mjanja ukamtangulia, wallahi hupati baraka. Na hiyo ndoa, ukienda msichana amepeleka posa, ameletewa posa, na wewe ukaenda ukapeleka posa, msichana akakuchagua wewe uliokuja baadaye, ili hali huyu bado hajaambiwa la. Akirudishwa akiambiwa la, sasa wewe nenda peleka. Lakini wewe kumwambia msichana usikubali, mimi naje. Mwenyezi Mungu haleti baraka. Na ukimwoa huyo mwanamke, wewe usingojee kheri, shari juu ya shari ndio inakungojea. Kwa nini? Kwa sababu wallahi thumma wallahi hafanikiwi mtu aliyemaasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kufanikiwa ukimaasi Rasulullah, hufanikiwi, lakini ukimtii utafanikiwa, kwa sababu ta'atu Allahi ta'atu Rasulullah, wa man yuti'i rasula faqad ata'a man? Allah asema wa man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, anayemtii mtume Mwenyezi Mungu basi amemtii Allah. Kwani Rasul ametumwa na nani? Ametumwa na Allah. Wama ataakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Don't. Ar-Rasul amekukataza usiingie biashara mwenzako ukamwibia customer. Usipeleke posa mahali ndugu yako amepeleka, akirudishwa peleke, lakini yeye amepeleka na wewe umepeleka, la. Na ukifanya hivyo wewe ngojea hasara, hakuna faida, wallahi ni hasara. Sa Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema adamu al-idrar, usiwadhuru ndugu zako Waislamu. Ukimdhuru ndugu yako katika biashara yake, katika ndoa, katika khairi, basi itavunja udugu Na italeta uhasama baina Waislamu. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam atuamrisha tuwafae ndugu zetu, asema sallallahu alaihi wasallam, man istataa minkum an yanfaa akhahu falyaf'al, anayetaka kumfaa ndugu yake basi amfae. Haya ni baadhi ya mambo yenye kujenga undugu baina ya Waislamu. Jambo la kwanza tumesema mahaba, kupendana. Jambo la pili tumesema arrahma, kuhurumiana. Jambo la tatu tumesema, kwa hivyo tumesema undugu baina ya Waislamu ni lazima. Ili kujenga undugu baina ya Waislamu, jambo la kwanza tumesema ni kupendana. Jambo la pili tumesema kuhurumiana. Jambo la tatu tumesema kuchunga haki ya Uislamu. Jambo la nne ni kutodharauliana. Jambo la tano tumesema kunusuriana, kumnusuru ndugu yako, sawa awe ni mwenye makosa ama amefanyiwa makosa. Aliyefanyiwa makosa utakuhakikisha makosa irekebishwe, ama mwenye kufanya makosa utamzuia asifanye makosa. Jambo la sita au la saba ni kuwanufaisha ndugu yako na wala usiwadhulumu. Wewe wafae ndugu yako. Asema sallallahu alaihi wasallam, man istataa minkum an yanfaa akhahu falyafal, ikiwa una uwezo wa kumsaidia ndugu yako fanya, sallallahu alaihi wasallam, lakini usimdhuru. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yenye kujenga undugu. Niongeze moja ya mwisho, nitaongeza hii ya mwisho, sababu ya kuleta undugu ama sababu yenye kujenga undugu baina ya Waislamu. Ikiwa utapata mtu mmoja atanitajia sababu zote hizo za kwanza nilizotaja, nani yuko tayari? Kwa sababu hakuna faida mimi kuongezea ikiwa hizi nilizowapatia hamjazijua. Nani yuko tayari? Kuna mtu yashika ndevu yataka 50-50. Nani yuko tayari? Tafadhali. Simama. Bismillah, mashaallah. Simama. Hata kama nieleze basi kaa nisikutie. Mahaba, rahma, huquq, kumnusuru, usimdhuru na ufae, na sita usimdharau. Ahsan. Waitwa nani? Naam, Ishaq. Njoo, mimi nina zawadi yako. Si uko na M-Pesa? Karibu. Si uko na M-Pesa? Sheikh, uko na cash? Nipatie 2,000. Only two. Karibu sana. Hii utanunua kanzu inshallah. Ama fanya lolote ni mali yako. Jazakallah. Ameokoa jahazi. Nikisema watu wa Garissa hawanisikizi, lakini ametaja mambo ngapi? Sita yenye kujenga undugu. Hii ni mali ya dunia. Allah mtilie nuru katika moyo wake, amuongeze ilmu katika maisha yake. Kwa hivyo nitatoa ya mwisho ya saba yenye kujenga undugu baina ya Waislamu. Asema sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu qala qala li an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ar-rasul amwambia Abi Dharr, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Usidharau khair utakayopata, usidharau khair na thawabu, hata kama utakutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha na furaha. Pamoja ndugu yako, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, you show happy face, sio? Sasa mbona mpokei salamu? Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Some of you are not smiling, abusan qamtarira. Kwa hivyo kumpokea ndugu yako kwa uso wa furaha, yaani Muislamu mwenzako amemwona, assalamu alaykum, uso wa furaha. Kwa nini? Kwa sababu Kuna namna waweza kumpokea ndugu yako akafurahi, salamu kwa furaha, lakini ukija mtu amefura, ana hasira, aibu hiyo itamfanya mtu asiwe comfortable na wewe. Lakini Rasul asema wajhun taliq, uso uliokuwa na bashasha, uliokuwa na furaha. Leo ukifika nyumbani, kama umetoka safari mathalan, umetoka safari ukaja nyumbani, mamako akakupokea, atakupokea vipi? Si kwa furaha? Hiyo furaha ndio maana wajhun taliq. Hasa wewe ukimpokea kila Muislamu kwa uso wa furaha, akusalimia salamu alaykum, wa alaykum salam, salamu alaykum, wa alaykum salam, lakini salamu alaykum, wa alaykum salam wa rahmatullah. Gani bora katika hizi mbili? Ya pili, kumpokea ndugu yako kwa uso wa furaha yajenga mahaba, yajenga undugu baina ya Waislamu. Sijui kama tuelewa. Kwa hivyo zilikuwa sita, nimeongezea saba. Haya ndio mambo ambayo yatakajenga undugu baina ya Waislamu, na naomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, kutabasamu katika uso wa ndugu yako ni sadaqa. Naomba Allah alete undugu baina ya Waislamu, na hizi ni sababu ambazo zikipatikana katika maisha yetu, tukipendana, tukihurumiana, kila mmoja akimpatia ndugu yake haki ya mwenzake, haki ya Uislamu, tukinusuriana, tusipodharauliana, tukawa ni wenye kunusuriana, basi itakuwa sababu ya sisi kufanya nini? Kupendana na kushikamana na kujenga undugu baina ya Waislamu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil